Kwa mfano program kama Inawezekana, tuambie kidogo kuhusu yenyewe, watu waifahamu.
Okay, ngoja nikupe hadithi ya Inawezekana. Mimi katika maisha yangu ya kufanya kazi niliwahi kufanya kazi na Mheshimiwa Fatma Mwassa,
Shaanza kushangaa, mnasema mnataka mnishangaze, leo tu nimeshangaa.
kwa sababu alikuwa ameshaona Maisha Plus. Akaniambia, Masoud, sasa tuna hela ambazo huwa tunazipata kutoka kwenye makato ya tumbaku kila mwaka, na hizi pesa zinatumika tumika tu, afu hatuoni sana tija yake.
Okay.
Tunatamani hizi fedha tuwarudishie vijana, sio kwa kuwapa mkononi, ila tutengeneze project ambazo zitawanufaisha watoto wa hawa wakulima wa tumbaku. Nikawatengeneza concept note ya kitu ambacho tunataka kukifanya, na lengo lilikuwa ni ukitupa vijana, tunakaa nao kwanza, tunabadilisha mindset zao, tunabadilisha kabisa tabia zao za kufikiri, tunawajengea uwezo, tunawatengenezea uwezo wa kuweza kuzalisha mpaka watoke. Kwa hiyo nikaenda Tabora nikafanya presentation, wakatutengea eneo, wao walikuwa wametenga kama milioni 400, wakatuambia tutazunguka kwenye kata 17 pale. Ile kitu ikachanganya viongozi, wakawa wanapata habari, na kiongozi aliyepata habari wa kwanza alikuwa ni rais.
Wakati huo
Maanake Jakaya anaweza akaja leo kama rais mstaafu kwenye project yako. Jakaya alikuja kama rais, na nakumbuka Mheshimiwa Pinda alipokuja, alipofika bungeni, ile project ilipigwa kelele mpaka mimi niliogopa. Lengo lake lilikuwa ni kuifanya iwe kila wilaya. Na mjua unatamani kuniuliza nini
Unanivuruga kwa sababu yani hapa sasa nawaza nini kilitokea.
kilitokea? Nini kilitokea? Siku nyingine.